Karibu tena katika uchambuzi wa kitabu kingine, na siku ya leo tunachambua kitabu cha Kanuni ya 80/20. Kinaitwa The 80/20 Principle. Ni kitabu bora sana ambacho pengine wewe hapo unapaswa kukisoma. Kimeandikwa na RobertKoch, kikielezea kanuni ya 80/20. Kanuni hii ni nini? Hii ni kanuni muhimu sana ambayo inaeleza kwamba vitu vyote katika maisha, vitu vingi sana tunavyofanya katika maisha ni vitu vichache ambavyo ni sawa na 20% huwa vinatupa matokeo makubwa sawa na 80%. Na kanuni hii hapa inaweza kugawiwa karibia katika kila eneo la maisha. Mtu wa kwanza kabisa kugundua hii kanuni alikuwa ni mwanauchumi maarufu sana kama Vilfredo Pareto, ambaye katika kutafiti katika nchi yake aligundua kwamba 80% ya ardhi katika nchi yake ilikuwa ikimilikiwa na watu wachache sana ambao walikuwa ni karibia 20% ya watu wote katika nchi. Sasa baadaye katika kuendelea kufuatilia akagundua kwamba kumbe karibia hii kanuni ya 80/20 inafanya kazi karibia katika kila eneo la maisha. Inafanya kazi kwenye masuala ya sijui ya mziki, ukija kwenye biashara, ukija kwenye mambo ya usafiri, ukija kwenye afya, yaani karibia kila eneo linaguswa na hii kanuni ya 80/20. Baadaye walikuja watu wengine akiwepo Zipf, ambao pia na wao walikuwa wakitafiti katika maeneo mengine, lakini wakaja kugundua kitu kama kile kile alichokuwa amegundua Vilfredo Pareto miaka mingi sana iliyokuwa imepita. Sasa ndipo baadaye sana huyu RobertKoch akaja kuiandikia hii kanuni ya 80/20. Vilfredo Pareto aligundua hii kanuni, lakini hakuwa mtu mzuri sana katika kuichanganua na kuielezea vizuri kiundani. Sasa Koch kaieleza kiundani zaidi, ambapo kwa mfano anaelekeza kwamba 80% ya barabara ndizo zinasababisha 20% ya barabara zinasababisha 80% ya ajali. 20% ambao ni madereva wachache ya madereva wanasababisha 80% ya ajali zote. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni watu wachache lakini wanasababisha madhara makubwa. Kwenye biashara hivyo hivyo kwamba 20% ya wateja inakuletea karibia kipato kwenye biashara yako ambacho ni karibia 80%. 20% ya bidhaa inaleta karibia kipato ambacho ni sawasawa na 80%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba karibia kwenye kila eneo hii kanuni inafanya kazi. Hivyo hivyo hata ukienda hata kwenye masuala ya kanisani utakuta kwamba kipato labda kama ni sadaka, asilimia ya watu wachache sana, watu wa 20% ndio wanaingiza ile sadaka, wanaleta sadaka asilimia kubwa ambayo sawa sawa na 80%. Huku wengine watu ambao ni wengi 80% wanaleta mapato au sadaka kidogo ambayo sawa na 20%. Kwa hiyo unaweza kaona karibia kwenye kila eneo hii kanuni inafanya kazi. Sasa nini lengo la kuifahamu hii kanuni na inaenda kukusaidia nini wewe maishani mwako? Lengo la wewe kuifahamu hii kanuni ni kwamba kwanza iweze kusaidia wewe binafsi kuanzia kwenye malengo yako, mipango yako na vitu vyote unavyofanyia kazi. Kama kuna mipango ulionayo kufanya, malengo ulionayo ambayo unataka kuyafanyia kazi ili uweze kufanikiwa, huwezi ukafanyia malengo yote 15, malengo yote 20 kwa wakati mmoja. Badala yake unapaswa kuitumia kanuni ya 80/20 na kuyagawa malengo yako kulingana na vipaumbele. Lengo ambalo linaonekana kwa muda huo lina kipaumbele kikubwa sana linapaswa kufanyika kwanza ili liweze kukusaidia kutimiza, kufanikisha au mambo mengine. Au unaweza ukafanya kwamba lengo ambalo linakupelekea kufanikisha tena lengo jingine ndio linafanyika kwanza. Lakini kiufupi ni kwamba usikimbizane kufanya kila kitu. Badala yake wekeza nguvu zako kwenye vitu vichache ila ambavyo vinakuletea matokeo makubwa. Hebu fikiria, mtu wa kawaida ni wapi ambapo anaenda kuwekeza nguvu zake, muda wake na akili yake na hata fedha? Mara nyingi utakuta ni kwenye vile vitu vingi lakini ambavyo vinaleta matokeo kidogo.
Ndio maana utakuta kwamba mtu anaamka asubuhi, labda anaanza kuangalia movie, anaenda kwenye TV, anaanza kuangalia watu wanaofanya mazoezi na yeye anawacheka wanafanya mazoezi. Hebu fikiria kitu kama hicho. Mtu anapoyupo anafanya mazoezi, hata kama afanye vizuri, huyu anakaa kwenye runinga anamwangalia na anacheka kwamba afanye mazoezi vizuri, labda aruki vizuri, lakini yeye mwenyewe ukimwambia afanye vile anashindwa. Kwa hiyo unakuta kwamba muda mwingi mtu anaupoteza, mara ameangalia runinga, mara ameenda kwenye vijiwe kupiga soga, mara ameenda sijui wapi, mara anapokea simu, mara anajibu SMS, vitu ambavyo kiuhalisia ukiviangalia mwisho wa siku havina matokeo makubwa sana kwa yule mtu, labda tu vimeishia kumchosha, lakini havijaleta matokeo makubwa ya maana. Sasa mtu wa aina hiyo huwezi kumlinganisha na mtu ambaye akiamka asubuhi anapangilia malengo yake na anaanza kulifanyia lengo ambalo kwake linaonekana ni kubwa au lengo la muhimu kwa wakati huo, ambalo litamsababisha au litaweza kumpelekea yeye kuweza kufikia mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kitu kikubwa sana unachohitaji kujua ni kwamba kanuni ya 80/20 unaweza kuanza nayo wewe mwenyewe hapo ulipo na kwa malengo hayo hayo ulionayo. Kisha baada ya hapo ukazidi kupanua kanuni ya 80/20. Kiufupi, unahitaji kuitumia kanuni hii ya 80/20 karibia kwenye kila kitu kinachokuja maishani mwako, na hata kwa kanuni yenyewe ya 80/20. Hebu kwa mfano tuseme kwamba kwa siku una majukumu 20 ya kufanya. Kama una majukumu 20 ya kufanya, huwezi ukayafanyia yote kazi kwa muda ule ule au kwa bila kufuata mpangilio wowote, na yote ukawafanya kwa ukamilifu na kwa ubora wa hali ya juu sana. Lazima uwe na vipaumbele. Kwa hiyo katika vipaumbele vyako ukichukua yale majukumu yako 20, ukiangalia vizuri utakuta pengine kuna majukumu 4 tu ambayo ni ya muhimu sana, ambapo kwa kutumia kanuni ya 80/20 hayo majukumu 4 yanakuwa ni mambo yale machache lakini yanayoleta matokeo makubwa. Sasa yale majukumu 4 bado huwezi ukayapa kipaumbele sawa. Lazima kuwepo na jukumu ambalo litapewa kipaumbele zaidi, ambalo useme kwamba hata kama itatokea muda wangu wa siku ya leo umeisha, sijafanya kitu chochote, basi niwe nimefanya hili jukumu moja. Au kama ni mawili basi itafanyika na hili. Kama ni majukumu matatu basi itafanyika na hili. Kama ni majukumu 4 basi itafanyika na hili. Sasa wewe ukishajua yale majukumu ambayo wewe mwenyewe kama wewe unaweza kuweka nguvu zako pale, majukumu mengine yaliyobaki tafuta hata watu wengine waweze kusaidia kwenye yale majukumu. Badala yake wewe weka nguvu, akili, muda na hata fedha yako kwenye yale majukumu machache lakini yatakayoweza kukuletea matokeo makubwa. Mwandishi wa kitabu cha Eat That Frog ambacho tuliwahi kuchambua siku za nyuma, unaweza kaenda kwenye sehemu ya uchambuzi wa vitabu, anaelekeza kwamba kama kuna chura ambayo unapaswa kumla, anza na chura mbichi, chura anayekutisha, mkubwa, yaani ambaye ana maupele upele, huyo huyo ndiye anapaswa kuanza naye. Maana yake nini? Maana yake kwamba kama kuna majukumu ambayo unapaswa kufanya, anza na lile jukumu ambalo ni kubwa, jukumu ambalo linaonekana kiukweli na kuogofya wewe mwenyewe, jukumu ambalo linaonekana yani uko tayari unaona kama vile uliahirishe vile uje ulifanye siku nyingine. Anza na hilo hilo, alafu utakapokuwa umemaliza hilo ndipo unaweza kuendelea na mambo mengine. Hii inakusaidia kwamba kwanza umewekeza nguvu zako sehemu sahihi, pili umeweza kufanya jukumu hata kama ni moja, lakini jukumu lenye matokeo makubwa kwako. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ndiyo kanuni ya 80/20 ambayo inafanya kazi karibia katika kila sekta ya maisha yako. Hata ukija kwa mfano, kwa kumalizia tu nipende kuelekeza kwamba hata katika mambo ya nyumbani ukifuatilia kanuni ya 80/20 bado inafanya kazi. 20% ya vifaa unavyotumia pale nyumbani ndio, yani vifaa vichache ndivyo vinatumika mara nyingi sana, ambavyo ni vifaa vichache. Ukichukua vifaa vyako vyote ni 20% tu ya vifaa vyako, lakini vinatumika mara nyingi sana, ambayo tunaweza kusema ni karibia 80%. Hivyo hivyo kwenye nguo, nguo chache sana ndio utakuta kwamba unavaa mara nyingi sana ukilinganisha na nguo nyingine, na hizo nguo chache unazovaa mara nyingi sana ndizo zinatengeneza 20%, lakini zinavaliwa kwa 80%.
Hata viatu, hata yani utakuta vitu vichache vichache sana ndivyo vinachukua sehemu kubwa sana ya maisha. Hata kwenye lugha ukiangalia asilimia fulani tu ya maneno ndio huwa inatumika mara nyingi sana, lakini asilimia nyingine ya maneno pengine hata huwa hayatumiki. Mimi na uhakika kwamba kuna maneno hujawahi kuyatumia hata siku moja, lakini yapo kwenye lugha ya Kiswahili, yapo kwenye lugha ya Kiingereza au lugha yako ya asili, hujawahi kuyatumia, lakini yapo. Lakini kuna maneno mengine huwa unayatumia karibia kila siku, kila siku lazima unayatumia. Sasa hapo ndo unakuja na kugundua kwamba kumbe hata huku kanuni ya 80/20 bado inafanya kazi. Kwa hiyo kubwa na kitu muhimu sana unachohitaji kujua ni kwamba uweze kujua ni wapi unaweza kuitumia kanuni ya 80/20. Hebu weka utaratibu kuanzia leo kwa kila kitu ambacho utakuwa unakutana nacho. Jiulize ni kwa namna gani hapa naweza nikatumia kanuni ya 80/20 nikafanya vitu vichache lakini vinavyoniletea matokeo makubwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo kanuni ya 80/20. Itumie kwa manufaa yako, itumie ili uweze kufikia makubwa zaidi, itumie ili uweze kwenda mbali zaidi. Nakushukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Shukrani sana, hakikisha umesubscribe, like, lakini pia usisahau comment na kushare na watu wengine. Tukutane kwenye jukwaa la wana mafanikio.